Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana na shabiki moja wa klabu ya Young Africans katika haya maeneo ya Magomeni, Kagera. Tunataka tujue maoni yake kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 jioni. Kaka, habari yako?
Safi za kwako kaka.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa G Wilfred.
Mchezo wa kesho unauonaje na wewe ni shabiki wa klabu gani?
Mchezo wa kesho kwa upande wa Yanga utakuwa mgumu sana. Yanga wakiingia na matokeo kwamba walimpiga awamu ya kwanza Simba goli 5, wakiingia na matokeo yao kwao kesho mchezo utakuwa mgumu sana.
Kwani wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga Africa.
Kwa hiyo kesho Yanga atafungwa?
Yanga atafungwa.
Kwa nini Yanga afungwa wakati yeye alichukua goli 5 kipindi cha raundi ya kwanza mwaka jana na akashinda ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, huku timu ya Young Africans ikiwa na wastani wa mchezo mzuri sana siku ile? Kwa nini leo unasema kesho Simba atashinda na Yanga atafungwa?
Yanga ataingia kwa kujiamini. Kwa hiyo akiingia kwa kujiamini, hicho ndo kitakachomdondosha Simba atashinda.
Hiyo mvua inayoendelea kunyesha ndani ya jiji la Dar es Salaam inamaanisha nini kuhusiana na mchezo wa kesho?
Hii nani ni msimu wa mvua tu, ni msimu wa mvua.
Acha bwana we, msimu wa mvua, mvua inanyesha tu na mechi inakaribia ndio inazidi kunyesha.
Ni msimu wake huu.
Kwa hiyo kesho vipi? Utaenda dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia Simba anavyoshinda na Yanga anavyofungwa?
Nitakwenda ndio. Ndio.
Kwa mujibu wako.
Ndio.
Haya umesema wewe, lakini sisi hatujasema hayo. Wewe umesema kesho Simba atashinda.
Simba atashinda kesho.
Ni mshabiki wa Yanga wa kipekee sana kusema kesho Simba anashinda. Shukrani sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jailani Musa Kasita, shabiki wa Young Africa.
Shabiki wa Da Young Africans. Kesho kuna mchezo wa dabi, Kariakoo dabi kati ya Young Africans timu yako dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo wewe kesho unauonaje?
Naona mchezo utakuwa mzuri tu. Mchezo utakuwa mzuri, lakini na uhakika tutashinda.
Timu yako itashinda Young Africans?
Ndio.
Mtashinda bao ngapi? Na kwa nini unasema mtashinda?
Kuanzia bao 3.
Kwa nini mtashinda?
Ya Simba mwaka huu mbovu.
Mbovu.
Mbovu sana.
Lakini kikawaida tunajua kwamba kama timu ya Simba inakuwa mbovu basi mnapokutana mnafungwa. Inakuwaje wewe nakupa ujasiri wa kusema kwamba kesho timu yako Young Africans itashinda?
Kutoka na performance yenyewe ya Simba. Sasa hivi Simba haijatulia kabisa. Yaani kesho uhakika 100% tutawafunga tu.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mimi naitwa Kurwa Hamisi Mbogoni.
Kesho ni Simba na Yanga. Karata yako iko wapi?
Karata yangu katika mechi ya dabi, kwa sababu ni mwana Simba, nazungumzia karata iko upande wangu mimi Simba, kwa sababu kawaida katika dabi inakuwaga huwa hazitabiriki. Unaweza ukasema bwana, inakuwa fulani atashinda, fulani atashinda, lakini mimi nazungumzia kwa sababu ni mwana Msimbazi, basi mimi najua ushindi upo wote utakaowezekana.
Kesho Simba atashinda.
Kesho Simba atashinda
Bao ngapi?
zozote tu, kuanzia 2 na kuendelea
2.
na kuendelea.
Ukifungwa vipi?
Nikifungwa basi itakuwa ni mchezo tu, kwa sababu dabi ni timing, si unajua atakayefanya makosa mpinzani anatumia nafasi, lakini bila wasiwasi haiwezekani tukaendelea kufungwa mfululizo. Kipo kitu tutafanya kesho, wana Msimbazi, bila shaka.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana na mzee wetu hapa, tunataka tupige naye stori mbili tatu kuhusiana na mechi kati ya Simba na Yanga na ubora wa vikosi vyao ambavyo wanavitumia katika msimu huu wa 2023 2024. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, jambo bwana.
Si jambo kabisa, pole na majukumu.
Ah, poa bwana, sijui wewe bwana.
Salama kabisa. Kwa jina mzee wangu unaitwa nani?
Majina naitwa Mwinyi Karama Abdallah.
Kesho kuna mchezo mgumu sana Afrika Mashariki na Kati, dabi namba 5 barani Afrika kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Tumeangalia mchezo uliofanyika raundi ya kwanza ambapo Simba ilipigwa bao 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba imeonekana inapoteza michezo takriban sasa mitatu, Al Ahly akifunga Simba ndani nje. Vile vile tumeona katika CRDB Bank Federation Cup kule mkoani Kigoma dhidi ya Mashujaa FC Simba anapoteza. Wewe kwa maoni yako Simba inafeli wapi?
Kwa maoni yangu mimi, Simba sio kama inafeli. Kikubwa ni viongozi wakae waweze kujitathmini kwa zile ahadi zao walizozitoa kuto kuzitekeleza. Ukimpa mtoto ahadi, usipomtekelezea ahadi yake, Hawezi mtoto akaferi kwenye masomo, lakini ukimpa ahadi yake ataferi kwenye masomo.
Unavyosema viongozi watekeleza ahadi zao wanazoziahidi, unamaanisha nini?
Naonyesha kuna ahadi kama walokuja kuwapa wachezaji kwenye klabu bingwa, wachezaji wengine wanalalamika, umeona ahadi zao hazitekelezwi. Sasa vitu kama vile vyote vinaleta mgongano ndani ya timu, hamwezi watu mkashirikiana kwa pamoja.
Kwa hiyo kama ahadi hazitekelezwi, Simba ndo maana inafungwa.
Ni mojawapo, ni njia mojawapo kuu hiyo, kwa sababu mtoto utapompa ahadi yoyote ile, hata mwanao unapotoka nyumbani, baba na ukirudi niletee zawadi, kila siku ukiwa wewe una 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 una, mtoto mwisho atakwambia lolote la kukwambia.
Yanga imeonekana inapambana sana. Tumeona hata kwenye CAF Champion League hatua robo finali ilicheza na Mamelodi katika dimba la Benjamin Mkapa, ikienda Afrika Kusini ikicheza na Mamelodi vile vile, matokeo yamekuwa suruhu. Penalty ikaamua Yanga akatolewa. Lakini tumerejea kwenye ligi kuu, Yanga nao inapambana, inatafuta matokeo, ina wachezaji wanaituma. Yanga inafanikiwa wapi kwenye timu yao ya Young Africans mpaka inapata matokeo mfululizo pasipo na kufungwa ama kutoa sare?
Inafanikiwa kutokana na ukubwa wa kikosi chao. Kikosi chao kwa kweli ni kikubwa, tofauti na kikosi chetu kwa sasa hivi. Sasa hivi sisi kikosi chetu bado kiko chini, kwa sababu hata mwalimu anafikia hatua hajui akimtoa huyu amuingize nani.
Maanake hapo unataka kuniambia kwamba mechi ya kesho itakuwaje kwa maoni yako? Maana tayari ndio mechi imefika siku ya kesho saa 11 kamili, dimba la Benjamin Mkapa, mechi inapigwa. Maoni yako unasemaje?
Dabi kama dabi, dabi ina maamuzi yake. Unaweza ukawa wewe una timu nzuri na ukaja ukapata matokeo mabaya, na yule mwenye timu mbaya akapata matokeo mazuri. Dabi sio kitu cha kuwekea sana guarantee.
Kwa hiyo kesho tuseme Simba atashinda?
Mapenzi yake Mungu. Simba bado ni timu nzuri na Simba bado ina uwezo. Kupoteza kwa mchezo mmoja au miwili sio solution kusema kesho na vile Simba afungwe. Hatujawahi kuona sisi baina ya dabi mtu akapoteza mechi zote mbili.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mzee hapa anatuambia kwamba haiwezekani timu ya Simba kesho ikafungwa na Young Africans, kwamba lazima kesho kiteleweka. Lakini sijui mzee anazungumza haya, kiburi hicho anakitoa wapi? Kwa sababu zile goli 5-1 ni bao nyingi sana. Simba kesho itashinda goli ngapi?
Hayo ni matokeo ya uwanjani. Mwenyezi Mungu atalojalia, lolote litalotokea kwetu sisi tutalishukuru, kwa sababu hizo tano Yanga sisi kwetu kama ni wageni. Yanga kwenye mpira kama ni wageni, kwa sababu wao walishinda bao tano, wametangaza jiji zima, lakini Simba washawafunga mara ngapi goli nyingi nyingi, lakini hatuna wageni. Sisi ni watoto wa mjini, tutaendeleza ujini wetu. Wao ni watu wa kuja, watu wa kukaa mabondeni kwenye makambale.
Mchezaji gani pale Simba pale mbele anakukera? Yaani hutaki kabisa kesho apangwe na kocha. Yaani Abdullah Benchika kesho asimpange kabisa mchezaji, anakukera kweli akicheza. Nani huyo?
Mimi sina mchezaji yoyote ambaye anaonikela binafsi. Sina mchezaji anaonikela. Mimi mchezaji yoyote atocheza, atopata nafasi, ni mchezaji wetu. Kwa sababu kama kusajili tumewasajili wenyewe. Viongozi wamewasajili, kama wachezaji wote ni wazuri.
Unayetaka labda apangwe kwenye kikosi, nani anataka apangwe kwenye hicho kikosi kesho?
Kwenye kikosi, kikosi ni maamuzi ya mwalimu, kwa sababu sisi tuko nje ya uwanja. Mwalimu yeye ndo ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwalimu ndo mwenye maamuzi, mchezaji gani aloperform vizuri mazoezini, yeye ndo ana fursa ya kumpanga. Kwa sababu sisi tunaweza tukampangia wachezaji, kumbe mazoezini wao sio wafanyaji vizuri, itakuwa tunaharibu timu.
Alisalimu vipi na Aishi Manula ama Ayub Lakred? Asimame nani golini?
Kwa hao makipa, kwa makipa mimi binafsi Manula sasa hivi keshapitwa na wakati. Manula sasa hivi atuachie tu timu yetu. Kwa Ali Salum bado golikipa mzuri, kwa sababu tunaona matunda yake, bado kijana. Lakini kwa Manula sasa hivi keshapotea.
Kwa hiyo kesho asimame Ali Salim.
Akisimama Ali Salum, akisimama Mwarabu wetu yule, sio mbaya, wote ni makipa wazuri.
Kesho tenda uwanjani.
Kitu cha kawaida, kitu cha kawaida sisi.
Tenda uwanjani. Ukifungwa vipi?
Matokeo ya mpira, furaha ya mpira.
Ukishinda? Shukrani sana.
Amina ya Rabbi.